Bismillahir Rahmanir Rahim. Kama mnavyoona hapa tupo Vingunguti katika kituo cha Mwana Orphan Center, na mbele yenu ni volunteers waliowakilisha taasisi kama zinavyoonekana hapo mbele, DYCC ikishirikiana na Andalusia Training Center, Albaraka Foundation, DYCC yenyewe, Asas Trust, Expedition Foundation, tuna Dhil Nurain Islamic Foundation, Aljumaa Masjid na Al-Hikma Foundation pamoja na Islamic Foundation. Tuko hapa leo katika kituo hiki cha watoto yatima, tumeleta zawadi ili tuweze kufurahi pamoja Eid al-Hajj pamoja na ndugu zetu hawa, na alhamdulillah tumeweza kufikisha bidhaa hizi hapa, na tuna mkuu wa kituo hapa ambaye na yeye atajitambulisha.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Sada Omar Ali au mama yatima Vingunguti. Nipo katika kituo cha Mwana Orphans Center kiliopo Vingunguti kama mlezi mwanzilishi. Nashukuru sana kushukuru hizi taasisi ambazo zimetuletea sadaka mbalimbali. Kwa dhati kabisa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwaombea dua ya kuwafanyia mafanikio yaliyo makubwa taasisi hizi ambazo zimetukumbuka kutuletea zawadi. Nashukuru sana, pia naendelea kuwaombea dua kwa sababu ni jambo la kujitoa na ni jambo ambalo Allah kuona kwamba amewachagua. Lakini pia ni jambo la mfano kwa wale ambao hawajafanya mambo kama haya. Tunawaomba waone mfano kama hawa huu, waweze kusaidia taasisi mbalimbali kama hizi zenye changamoto mbalimbali. Kuna changamoto nyingi, kuna changamoto za kodi, kuna changamoto za maradhi, kuna changamoto za shule, kuna changamoto mbalimbali, waweze kusaidia kama walivyosaidia hawa wenzao. Ni jambo la kushukuru sana kwa kusema alhamdulillah, kuombea dua za dhati. Allah awape jazaa miongoni mwa jazaa na awape janna ya Firdaus inshallah. Lakini pia naomba niweke namba yangu ya simu kwa sababu huenda wengine wakataka kufika hapa lakini wakashindwa kufika. Ni 0773 41 93 70, 0773 41 93 70. Niko Vingunguti, mtaa wa Pela Pela. Karibuni sana. Jazakallahu khair.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina anaitwa Rashidi Hamisi Akungwa, ni mlezi wa kituo cha watoto yatima Al Hidayah Orphanage Center kilichopo Buguruni kwa Mnyamani. Napenda kutoa shukurani kwa taasisi ya DYCCC kwa msaada wao wa vyakula na vitu mbalimbali, vinywaji na vinginevyo. Ni msaada si wa mara ya kwanza wala mara ya pili, ni msaada wao endelevu katika kituo hiki. Hivyo basi sina budi kuwashukuru na kuwaombea Allah awafanyie mepesi katika majambo yao ya kila siku inshallah.
Rahman Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni Abdul Hakim Bayakub nikiwakilisha jopo zima la staff au volunteer wa DYCC pamoja na washirika wake wote kama mnavyoona kwenye bango. Tuko hapa Buguruni katika kituo cha watoto yatima cha Al-Hidayah. Tumeleta baadhi ya bidhaa za chakula na vinywaji kwa ajili ya kufurahi pamoja na watoto hawa katika haya masiku kuelekea Eid al-Adha. Tunashukuru kwa mapokezi mazuri na alhamdulillah tumeweza kufika hapa kwa salama. Shukran.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Kulthumu Yusufu Juma, ni mlezi wa kituo cha Almadina Children Home kilichopo Tandale kwa Tumbo. Na kwa niaba ya walezi wenzangu na watoto tunashukuru sana kwa msaada huu tulioletewa wa kuhusu Idi al-Adha. Mwenyezi Mungu awajalie kheri, awafanyie wepesi duniani na akhera inshallah.
Kama kuna DYCC.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Abdul Khair Islam Ahmadi. Tupo pamoja na wawakilishi wenzangu wa DYCC, ambayo pamoja na DYCC kuna Islamic Foundation, Al Hikma, Al Jumaa Masjid, Expedition, Asas Trust na Andalusia pamoja na Al Barakat Foundation. Kwa pamoja tumeweza kushirikiana kwa ajili ya kujalia Nyumba za watoto yatima zipate mahitaji kwa ajili ya Eid al-Adha pamoja na mahitaji mengine. Kama mnavyoona, tumefika hapa tukaleta chakula ikiwa pamoja na mchele, sukari, soda, juisi na kadhalika. Ndo tumefika hapa katika kituo cha Al-Madina kilichokuwepo Tandale na tumepokelewa vizuri na alhamdulillah rabbil alamin, tumeweza kuwasilisha vitu vyote ambavyo bidi tuvifikishe kwa siku ya leo. Shukran.
Sheikh Said Abri, mwenyekiti wa taasisi ya Dhinurain iliyoko makao makuu Iringa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Awali ya yote tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nashukuru mwenyekiti kaeleza vizuri nikafafanua, na mimi nasema kwamba fursa hii, amesema ndugu yangu kuhusu sikukuu, pia tuko katika masiku matukufu. Haya masiku ndiyo imekuwa kichocheo sisi kufanya amali hii, na siku hizi Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema hakuna amal iliyokuwa bora katika masiku haya kama mtu atoke labda na mali yake na nafsi yake alafu asirudi, ndio atalingana na kazi au amali yote unaifanya katika siku hii. Kwa hiyo tujue wote vijana mlioko hapa waliotoa kwamba leo mnafanya amal saleh ambaye hailingani isipokuwa na yule atakayetoka na mali yake na nafsi yake halafu asirudi nyumbani kwake. Angalia malipo hayo. Kwa hiyo fursa kama hizi hazitakiwi zipotezwe, hizi ni nafahat. Halafu seuze tena mwenyekiti pamoja na vijana wake na vijana wote wamechagua nyumba ya yatima. Hakika wameanza mwanzo mzuri na Mwenyezi Mungu ataweka baraka na itakuwa ufunguzi wa hali ya juu. Na Mtume Muhammad sallam ameahidi kwamba ana wakafil yatim kahatain, kama vidole viwili viko pamoja. Kwa hiyo fursa hizi tusizipoteze, na naomba taasisi hizi ni chache kusema kweli, lakini taasisi za kijamii au za kheri ziko nyingi. Tunawaalika na tunawaomba waje washirikiane kwa namna yoyote ile, kwa kauli, kwa kuunga mkono, kwa mali. Manake tuko katika jihad, katika kuitetea jamii yetu Tanzania iishi katika maisha mazuri, na hii ni wajibu wetu, na ndio tumeonesha mfano na DYCC imeonesha mfano. Kwa hiyo ndio tumewapa kwamba wao wawe wanaongoza hizi taasisi insha Allah, na tuko pamoja na tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala katika saa kama hii na siku kama hii ashushe baraka, awajalie hawa vijana wawe ndio vijana wa kesho. Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao na tuwe wepesi, na natoa wito kwa anayesikia au atakayepata taarifa kwamba wasiwe wazito katika jambo kama hili, wanyoshe mikono yao washiriki. Kesho tuone masemitrela yanatoka kutoka hapa inshallah kuwafikia jamii wote, si Dar es Salaam peke yake, iwe hadi mkoani inshallah. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala, Allahumma ij'al hadha jam'an jam'an marhuma wa tafarruqu min ba'di mu'ayyan ma'suma. Allahumma barik fi hadhihi al-masira, Allahumma barik fi hadhihi al-qafila فاحفظها يا أرحم الراحمين ولا تضيع أجرهم يا أرحم الراحمين، وبارك لهم في كل خطوة يا أول الأولين ويا آخر الآخرين يا ذي القوة المتين يا راحم المساكين. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين، والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Wabarakatuh. Mimi ni mwenyekiti wa DYCC. Kwa niaba ya taasisi ambazo tumeshirikiana pamoja na ikiongozwa na DYCC, tuna taasisi ya Al-Hikma Foundation, tuna taasisi ya Dhinurain Foundation, taasisi ya Andalusia Center, Expedition Foundation, Asas Trust, Al-Baraka Foundation, Masjid Al-Jum'a Kitumbini pamoja na Islamic Foundation. Pia tuna wafadhili na wahisani ambao tunashirikiana pamoja katika zoezi hili. Zoezi hili ni linahusu sikukuu zetu za Eid al-Adha, ambapo taasisi zilikaa pamoja zikakubaliana kutoa misaada ya vyakula kwa nyumba na taasisi za watoto yatima waliokuwepo katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Taasisi ambazo tutakazozifikia Zitakuwa na jumla ya vijana karibu 1600 na ikiwemo vifaa vinavyotakiwa kupelekwa kufikishwa ni kama mchele, sembe, sukari, maharage, mafuta ya kupikia, tende. Hivyo hivyo, kwa kuwa ni siku ya sikukuu na furaha kwa vijana wetu mayatima, kwamba watakuwa na soda, watakuwa na juisi, watapelekewa pia tende na vitu hali kadhalika, pamoja na nyama. Hii yote imeonekana umuhimu wa siku ya sikukuu, kwamba kuna baadhi ya vikundi vinasahaulika. Mara nyingi sikukuu mtu ikimjia anajifikiria yeye na watu wake wa karibu, lakini ujumbe na wito kwa wanajamii wote kwamba tuwakumbuke, kuna vikundi ambavyo vinasahaulika kama watoto yatima, wajane, kuna wagonjwa mahospitali, kuna wanafunzi ambao wanatoka mikoani lakini wanapokuwepo katika siku ya sikukuu wanakuwa wapweke. Kwa hiyo tumesema tuanze na jamii ya vikundi vya watoto yatima tuwafikishie, na Mungu anapotujalia tutavitizamia hivyo vikundi vingine. Lakini wito kwa wanajamii wote tujitokeze. Kutoa ni moyo na si utajiri au uwezo. Kwa hiyo tutakapokuwa tunaweza kufanya haya mambo madogo kwetu sisi, lakini kwa wenzetu ni makubwa. Na si lazima mtu atoe kingi. Kile kidogo alichokuwa nacho kinaweza kuchangiwa nikikaleta tija na furaha. Cha msingi hapa ni kuwakumbuka na wao wafurahi kama tunavyofurahi sisi na familia zetu, lakini na wao wasijihisi wamesahaulika au wako wapweke. Kwa hiyo kwa taarifa hii fupi mtapata press release ambayo inajieleza kwa ukamilifu wake. Kuna taasisi zingine ambazo ni karibia 25 zitakazofikiwa kwa leo wakipelekewa vifaa vyote. Nashukuru sana, asanteni.
Ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.